Tulimwage.
Bwana, tukukaribishe mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV kama ilivyo ada kwetu. Basi leo tuko na DC Jokate Mwegelo.
Viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi niliwahakikishia, na mimi naomba nitumie fursa hii tena kukuhakikishia kwamba tunakwenda.
Alizaliwa tarehe 20 ya Machi mwaka 1987. JOKETI Mwegelo alizaliwa jijini Washington DC, Marekani, ambako wakati huo wazazi wake walikuwa wanafanya kazi. Alikulia jijini Dar es Salaam, Tanzania. Alianza shule ya msingi katika shule ya Olympio Primary School na baadaye St Anthony High School, halafu Loyola High School jijini Dar es Salaam, ambako aliweza kuhitimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambako aliweza kupata shahada ya sayansi ya siasa na falsafa. Alikuwa ni mshindi wa pili katika mashindano ya Miss Tanzania mwaka 2006, lakini vile vile alipewa jina la balozi wa Red Fashion na balozi wa gazeti la Citizen mara baada tu kupata kula nyingi mwaka huu hapo. Lakini kabla Miss Tanzania aliweza kushinda katika Miss Kurasini mwaka 2006, ambako shindano hilo hapo aliweza kushinda, lakini kisha kuelekea juu zaidi na kuwa Miss Temeke mwaka 2006, ambako pia aliweza kushinda. Lakini mwaka 2007 alipata kucheza filamu yake ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Fake Pastors, ambako akiwa pamoja na Vincent Kigosi, Lisa Johnson, mshindi wa tatu wa Miss Tanzania 2006 na marehemu Adam Kuambiana. Lakini mwaka 2008 aliweza kucheza katika filamu ya From China with True Love, ambako mwaka 2010 alionekana katika filamu ya Chumo, filamu ambayo iliweza kuandaliwa na Media of Development International kuhusu elimu ya juu ya ugonjwa wa malaria. Lakini filamu hii hapa ilimwezesha kupata tuzo ya Zanzibar International Film Festival akiwa kama mwigizaji bora wa kike wa mwaka 2011 na kuchaguliwa kama mwigizaji wa Pan Africa katika tuzo za 2012 Nigeria Entertainment Awards. Lakini vile vile ameweza kupata kuonekana katika mfululizo wa tamthilia maarufu ya Siri ya Mtungi iliyokuwa ikiandaliwa na Jordan Riba na kuongozwa na Karibani mnamo mwaka 2013. Lakini mwaka wa 2014 aliweza kucheza uhusika wa Ndekwa katika filamu ya Mikono Salama, ambako ilimpelekea apate tuzo nyingine ya Zanzibar International Film Festival akiwa ni mwigizaji bora wa kike wa filamu za Kiswahili. Ambako JOKETI Mwegelo alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Ali Kiba, ambako JOKETI Mwegelo pamoja na Ali Kiba walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu, lakini mwaka juzi tu, miaka si mingi sana nikizungumzia, ambako habari ziliweza kusambaa kwamba wameweza kuachana, ingawa hakuna aliyeweza kuthibitisha taarifa hizo hapo. Ambako Ali Kiba aliweza kufunga ndoa na Amina, ambako ilikuwa ni April 19 ya mwaka 2018, ambako ilikuwa ni Mombasa nchini Kenya, na kuweza lakini katika upande huu hapo basi kiukweli JOKETI Mwegelo aliweza kuandamwa sana mashabiki juu ya Ali Kiba kuweza kumuoa mwanamke mwingine, ambako JOKETI Mwegelo hakujishughulisha na masuala ya siasa, ambako mwaka 2017 alipoteuliwa na umoja wa vijana wa CCM UVCCM kuweza kuongoza idara ya uhamasishaji na chipukizi ya umoja huu hapo, akiwa ni kaimu katika idara hiyo hapo, ambako yeye mwenyewe aliweza kutaja maarifa ya utoto wake alipohamasishwa na bibi yake alikuwa ni mwasisi wa umoja wa walimu Tanzania katika mkoa wa Rukwa, kuona basi ni muhimu kuweza kujitoa katika jamii na kuchukua nafasi za uongozi, ambako mwaka ule pale magazeti yaliweza kuleta taarifa kwamba uteuzi wake uliweza kupingwa na sehemu ya viongozi kwa umoja huu hapo, ambako kwenye mwezi wa Machi 2018 aliweza kuondolewa katika nafasi hii na katika azimio la ukamati ya kuu katika azimio ya kamati kuu ya UVCCM, ambako mwishoni mwa mwezi Julai mwaka 2018 aliweza kuteuliwa na Rais Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, ambako uteuzi huo uliweza kuleta cheche nyingi sana katika uwanja basi wa mitandao ya kijamii nchini Tanzania, ambako watu wengi sana waliweza kubeza uteuzi huo hapo, ambako kuna walioweza kumsifia, ambako wengine waliweza kuweka picha zake za zamani ambako zilizokuwa hazina maadili ili tu kuendelea kubeza uteuzi huo hapo aliweza kufanya Mheshimiwa Rais marehemu John Pombe Magufuli, ambako mpaka sasa hivi hapa JOKETI Mwegelo ni mkuu wa wilaya ya Temeke, ambako ameendelea kufanya kazi hiyo hapo ya uongozi kama mkuu wa wilaya ama DC kuendelea kufanya vizuri sana. So unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine Jokate Mwegelo ni mwanamke ambaye anatakiwa kuweza kuwa ni kioo katika jamii, kuweza kuwa ni mwanamke ambaye anabidi aangaliwe kwa upana zaidi kutokana na kwamba ameweza kufanya makubwa sana katika wilaya yake ile ambayo aliweza kupangiwa awali na marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Nikimzungumzia basi wilaya ya Kisarawe, aliweza kufanya makubwa sana, aliweza kupanda miti, aliweza kufanya jamii ile pale ya Kisarawe kuendelea kupata maendeleo makubwa zaidi na zaidi, na ndio maana basi akaweza basi kuteuliwa kuendelea kuwa mkuu wa wilaya na kuweza kuhamishwa kutoka wilaya ya Kisarawe na kwenda kupelekwa basi katika wilaya ya Temeke. Ni kutokana tu na kwamba uongozi wake ulikuwa ni mzuri sana, alikuwa akifanya mambo makubwa sana katika uongozi wake ambao alikuwa nao. Aliendelea kufanya kazi kwa bidii, aliendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo uongozi uko ndani yake, kwamba anaweza kufanya kile kitu ambacho anatakiwa kufanya na vitu kama hivyo. So kuna wengi waliweza kumbeza na kuweza kumuongelea katika ile njia hasi na kusema labda hawezi kutokana na kwamba ni mwanamke, lakini sasa hivi tunaweza kufahamu ama tunaweza kuona viongozi wengi sana sasa hivi wamekuwa ni wanawake, lakini wakati huo basi wameendelea kufanya vizuri zaidi katika nafasi ambazo wako nazo, wameendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wana upeo, wanaweza kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa kufanywa katika nafasi fulani na vitu vikawa viko katika mstari na vitu kama hivyo. So Jokate Mwegelo ni mwanamke ambaye anatakiwa kabisa kuwa ni chachu, anatakiwa basi kuwa ni mwanamke ambaye inabidi aendelee kuangaliwa kwa mapana zaidi kutokana na vile vitu vingi ambavyo basi ameweza kuvileta katika jamii yake, ambavyo ameweza kuvionyesha katika jamii, vile vitu ambavyo ameendelea kuvifanya marudufu na maradufu. Kama ambavyo tunafahamu bwana, binadamu tumeumbwa kukosea, binadamu tuna madhaifu yetu, lakini katika upande huu hapo ameendelea kuonyesha basi ni jinsi gani ambavyo anaweza kuwiwa katika nafasi nzima ya kuongoza jamii, kuongoza watu ili waweze basi kufika katika yale matarajio ama yale matakwa ambayo yameweza kupangwa ili basi watu waweze kufika na vitu kama hivyo. So Jokate Mwegelo alianza katika nafasi ya umisi, ameweza kufanya umisi, ameweza kufanya mashindano, ameweza kuwa Miss namba 2 mwaka 2006, Miss Tanzania namba 2, ameweza kushinda katika nafasi mbalimbali, lakini wakati basi tumeweza kumuona katika nafasi nzima ya uigizaji. Lakini kama ambavyo tunafahamu, Mungu akikuweka katika nafasi fulani kwamba anataka uwe mtu fulani, basi ni lazima tu utakuwa katika ile nafasi ambayo yeye ameweza kukuandalia, kutokana na kwamba anajua huyu mtu anafaa katika nafasi hii na vitu kama hivyo. So Jokate Mwegelo ni mwanamke ambaye ameendelea kufanya mazuri sana katika jamii, ni mwanamke ambaye ameendelea kuwa basi chachu ya maendeleo. Watu wengi sasa hivi wanamfuatilia, watu wengi sasa hivi wanaendelea kumwangalia katika jicho lingine zaidi, kutokana tu na ule umahiri wake kwamba bado ni binti mdogo, kwamba si labda useme ni mtu mzima, kwamba labda yuko katika uzoefu wa hali ya juu, lakini anaendelea kufanya makubwa zaidi na zaidi na zaidi. Mimi ni Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Tumeshaoji bwana. Dada na dada. Dada tunakukubali. Tunakukubali.